Asante vijana, I love you too. CCM oye! Wana Mbeya hamjambo? Mwagona? Mugonile? Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Balozi Asha Rose Migiro, Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea jimbo la Uyole, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya ambaye pia ni mgombea wa jimbo hili, nitambue uwepo wa mneki wetu ambaye anamwakilisha mwenyekiti wa CCM, lakini pia kamati za siasa zake ngazi ya taifa, mkoa na wilaya, Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa habari, utamaduni, mila, michezo na mambo yote, ndo na maana akisema anakuwa very, anasema kwa uchambuzi, kwa sababu na wizara yake inamruhusu kufanya hivyo. Waheshimiwa wagombea wetu wa ubunge wakiongozwa na ndugu Tulia Ackson wa jimbo la Uyole, Adkin Patrick Mwalunenge wa jimbo la Mbeya mjini, lakini na wagombea wote wengine waliopo waliosema hapa, wengine tutawatembelea kesho kwenye majimbo yenu. Wagombea wa CCM kwa nafasi za udiwani, ndugu wanahabari, viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Mbeya, machifu wenzangu, makundi mbalimbali yaliyopo hapa, wana CCM, wana Mbeya na ndugu wananchi, CCM oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, nianze nami kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa Mbeya mjini tukiwa wazima wa afya. Ninawashukuru sana wananchi wa hapa Mbeya kwa mapokezi na hamasa kubwa sana tangu nilipowasili ndani ya mkoa huu. Nilikuwa pale Mbalizi, kwa kweli Mbalizi palifurika, na sasa Mbeya mjini huu umati huu unathibitisha imani yenu kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu, tumekuja hapa kwa madhumuni mawili. Kwanza, kueleza tuliofanya miaka mitano ijayo, lakini la pili kueleza tutakayofanya mkitupa ridhaa katika miaka mitano inayokuja. Kwa uzuri ni kwamba mambo yote yameshaelezwa. Yale yaliyofanywa yameelezwa na watu mbalimbali, wabunge, lakini Waziri Kabudi ameeleza vizuri sana, Mrisho Mpoto ameyasema vizuri sana, na wengi wengine wameyasema vizuri sana, sina haja ya kuyarudia. Lakini pia Waziri Kabudi aliposema hapa amekusanya yale yote yaliyoombwa pamoja na yaliyo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na akawaambia hayo nayo yanakwenda kutekelezwa. Kwa kweli nataka niungane na wote walioyasema yale tuliyotekeleza, lakini pia yale ambayo tutakwenda kuyatekeleza. Mimi leo hapa nataka niseme machache sana, na mengine nitakuwa nayarudia, nilishasema nilipozindua kampeni, lakini nilishasema kwenye viriri tofauti tofauti. La kwanza ni lile la kusisitiza tu kwamba serikali inakwenda kutenga fedha na kufanya mpango mfuko maalum wa kugharamia matibabu na vipimo muhimu vya maradhi au vya kibingwa kwa wananchi wasiokuwa na uwezo. Hilo tunakwenda kulifanya, na hasa magonjwa yatakayowekewa fedha ni magonjwa ya saratani, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, sukari, magonjwa ya mifupa, na mishipa ya fahamu. Haya maradhi haya yanachukua pesa nyingi sana. Watu wetu wa kawaida huku hawana uwezo. Tukihakikisha mtu hana uwezo, haya maradhi yatalipiwa kikamilifu na serikali. Lakini jambo jengine ni kwamba tutakuja na mfumo ambao utahakikisha ndugu wa marehemu wanalipa gharama za matibabu kabla na baada ya mgonjwa, aidha ametibiwa au amefariki. Kabla kutakuwa na mfumo walipe baada anaporuhusiwa. Kama mgonjwa ni mzima watalipa, lakini kama amefariki watalipa. Lakini ni marufuku, na hili nalisema Mbeya kwa sababu kuna hospitali nyingi sana kubwa, marufuku kuzuia miili ya waliotangulia mbele ya haki kwa sababu jamaa zake hawajalipa. Katika hilo la afya, serikali itajumuisha huduma za afya ya uzazi katika kitita cha huduma muhimu, na kwa maana hiyo mfuko wa bima ya afya utakwenda kufanya kazi yake. Na niwaombe wale ambao hawana uwezo kabisa ndio wataingia kundi hili, lakini wenye uwezo tunaozaa kwa raha zetu kwa kujipangilia na kuwa na bashasha watoto wetu, hao watatuchangia. Kwa wakulima, nataka niwaambie tunaelekea 2030. Ajenda ya serikali kuelekea huko ni kuifanya sekta ya kilimo ikue kwa 10% kutoka 4.6% iliyoko sasa hivi, ikue kwa 10%. Na ndio maana tunachukua hatua zote hizi za kutoa ruzuku, kuweka vituo vya zana za kilimo na mambo mengine tele, maafisa ugani, kupima udongo na mambo mengine mengi, kujenga maghala na mengine, na kutafuta masoko ya bei kubwa kwa mazao yetu. Hiyo kazi tutaendelea nayo mpaka tuhakikishe inafika 2030 sekta ya kilimo iwe imekuwa kwa 10% kila mwaka kuanzia 2030. Lakini kama nilivyosema Mbalizi, tunawashukuru wakulima wote wa hapa mkoa wa Mbeya lakini na Watanzania kwa kutulisha na kufanya biashara ya chakula iimarike Tanzania. Tunawashukuru sana. Nataka niwape zawadi ndogo pamoja na yale yaliyoahidiwa kwenye ilani. Mimi kama mgombea, takapopata ridhaa yenu, nitaweka mataa ya barabarani ili vijana wafanye kazi, vijana wafanye kazi masaa yote. Tutaweka mataa ya barabarani pale Ilomba, lakini Isae pale Meta, njia panda kwenda Chunya pale Rift Valley, njia panda ya Uyole Kyela Mbeya mjini, kote tutaweka mataa ili vijana wetu waweze kujiajiri kwa masaa 24. Tunajua tukiwawekea mataa biashara zitashamiri na ajira itaongezeka. Hiyo ndiyo zawadi yangu kwenu. Sika niombe kura kwa heshima na taadhima. Na waomba wana Mbeya, tarehe 29 mwezi wa 10 twende tukapigie kura Chama cha Mapinduzi. Twende tukamchague Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini twende tukachague wabunge na twende tukachague madiwani wetu wa kata zote zote ndani ya mkoa huu wa Mbeya. Haya, wagombea sisi mafiga matatu, gombea urais, wagombea ubunge na madiwani mbele yetu, tunaomba kura zenu na Mungu awabariki. Asanteni sana. Ndaga Fijo.